Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tunapitia tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hapa kuna DM moja ya mwanadada RUSHAYNA ya kitambo sana mwaka 2019. Yeye ndo alianza kumtafuta Haji Manara. Yeye ndo alianza kumtafuta Haji Manara akiomba nafasi ya kufanya kazi ya kuuza biashara kwenye siku ambayo labda mechi inacheza, basi yeye anakuja anafanya biashara vitu kama hivyo. Kwa hiyo manake yeye ndo alianza kumtafuta Haji Manara. Kwa hiyo anapokuja sasa hivi kuanza kusema kwamba Haji Manara hana chochote, hana pesa, basi kumbe Haji Manara ana mafaili yake mengi sana ambayo kayahifadhi, ambayo kayatunza, na siku akizingua, ndo maana anasema kwamba Haji Manara, siku ukizingua mimi niko lazi kukuchafua na utarudi kwenu Shinyanga. Kwa maana yake Haji Manara anajua atamchafulia wapi. Anajua kabisa kwamba mimi najua nikikugusa sehemu fulani basi wewe utaweweseka, utateseka mwezi mzima, utahangaika mwaka mzima. Kwa hiyo Haji Manara anamfahamu huyu binti ndani nje. Sasa kuna DM hapa ya kwake RUSHAYNA ambayo aliwahi kumtumia Haji Manara kipindi cha nyuma. Kipindi hicho Haji Manara bado yupo klabu ya Simba. Kipindi hicho bado ni msemaji wa Simba, vitu kama hivyo. Yeye aliwahi kumDM RUSHAYNA huyu aliwahi kumDM, ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 3 2019. DM ilikuwa sasa kwamba asalamu alaikum. Nilikuwa ninaombi, mimi ni binti ninajishughulisha na kuuza ubuyu. Nina familia inanitegemea, I mean baba na mama na wadogo zangu. Nilikuwa naombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba tena Muislamu wenzangu, nisaidie mtu akiingia uwanjani mashabiki wa Simba apewe na ubuyu pakti moja as offer, ila watakuwa wananilipa kwenye tiketi bila kujua, I mean wanaongezea 1000 kwa kila tiketi. Naomba unisaidie ili na mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata sio kwamba na hata watu wenye uhitaji. Allah akuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kunisaidia. Amin. Allah akbar. Hayo ilikuwa ni maneno ya kwake RUSHAYNA kipindi hicho. Sasa bado Haji Manara yupo Simba, kwamba mimi bana nitakuwa nauza ubuyu, lakini ule ubuyu mtu akishanunua tiketi anapewa na ubuyu, lakini ule ubuyu anakuwa amelipia kwenye tiketi moja kwa moja. Maana kama tiketi labda ilikuwa ni shilingi 5,000, labda mnaingia kwa shilingi 5,000 au 10,000 au 20,000, basi inakuwa ni 21,000 bila wao kujua kwamba ile 1,000 ni ya ubuyu. Kwa ilikuwa ni wazo zuri sana la dada RUSHAYNA akimwomba Haji Manara kipindi hicho, lakini Haji Manara hakuwahi kujibu hiyo DM hadi mwaka 2022. Kwa maana yake ndo alipokuja kuiona akawa amejibu na akaamua kumchukua huyo dada kumfanya mfanyakazi wake. Unaona mambo ilivyokuwa, unaona movie ilipoanzia. Lakini leo hii huyu dada ameshakuwa anasema kwamba Haji Manara hana pesa, Haji Manara ana hela za kawaida. Kwa hiyo Haji Manara kumbe anajua kabisa mimi binti hata kama kinichafua kiaje, ila mimi nikiamua kumchafua nina vitu vingi sana vya kumwaibisha kwa sababu yeye ndo alinianza. Huyu hapa akaja kusema kwamba DM ya RUSHAYNA kwa Manara mwaka 2019 akiomba Manara amsaidie nafasi ya kuuza ubuyu wa bukubuku wakati watu wakiingia kuangalia mpira taifa. Kwa bahati mbaya Manara hakujibu. Alikuja kujibu mwaka 2022 mwezi wa 4 na kumfanya kuwa mfanyakazi wake. Ndo akamchukua baadaye akamfanya kuwa mke wake. Hivyo yani ndipo alipoanzia. Sema wanaume yoyote aliyewahi kuwa mume wako, iwe upo naye au umeachana, ni babako wa pili. Respect sana huyu mtu, achana na mapungufu yake. Wasema inaonekana mdada ana akili kubwa sana ise, aliweza kufikiria nje ya boksi. Hiyo ni bonge la idea kabisa, nimelipenda. Wasema in your life don't start a relationship with someone because you feel sorry for them, you will not believe them. Wasema kweli wahenga walidhihirisha yote, mfadhili mbuzi utamla mchuzi, ila sio binadamu. Kwa kweli huyu mwanamke Haji Manara alikuwa anataka kumsaidia kimaisha, lakini leo hii anamsema vibaya. Wasema ndio maana Manara alisema simu yake ina vitu vingi, yupo tayari kuinunua upya. Sasa mambo yameanza taratibu, nimekaa pale. Hii DM imetoka wapi jamani? Wasema mbona yeye mwenyewe Simba imemtengeneza hapa alipo na hajawahi msimanga. Wasema kwamba eti mashabiki wa Simba waongezewe buku buku kwenye tiketi bila kujua, ili wawe wanalipia ubuyu. Alikuwa anajua Haji ndio mpangaji bei za tiketi, na tiketi zingeongezwa bukubuku kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu pinzani bei iwe chini na ubuyu hawapati. Kwa kweli huyu binti simuwezi. Wasema maskini hatunaga shukurani kwa kweli. Wasema kwamba na hili halijakaa sawa, doesn't matter how much You hate each other, ila sio ukifikia kudisclose mambo, hasa pale mtu ambapo amewahi kukuomba umshike mkono, unaamua kuyatoa hadharani. Haji Manara, hapo umekosea sana kwa sababu kunaanza kutoa kufichua siri za mtu ambaye eti kisa tu ulimsaidia kipindi hicho alikuwa na shida, alikuomba kipindi na shida. Sio vizuri kwa kweli, haipendezi. Haji Manara, tumia uungwana wako, tumia busara zako zote, ila sio kumdhihaki huyu mwanamke kwa sababu alikuelezea kwamba alikuwa na shida na akahitaji msaada wako. Kwa hiyo usimdhihaki ukaanza kumuonyesha madharau. Unasema kwamba yule dem ni mbishi sana, tutaona video ya Manara suni tutaona vitu vya ajabu. Wasema ni sawa tu, mwacheni aibike huyo mwanamama, sio kwa kumdhalilisha bwana kwenye media. Ni mjinga sana, ameokotwa huko leo analeta kujua. Ndio maana Manara alisema akiamua kutoa ya kwake basi itakuwa ni aibu sana. Wasema kwamba ni bado tunaendelea kujisha moja moja, tunaendelea kutoa siri moja moja, na bado atadhalilika zaidi ya hapo. Yes, alijifanya anajua kumdhalilisha Haji Manara, na taratibu tutajua sasa, taratibu tutajua mengi ambayo yalikuwa yamefichwa. No matter what, mimi simhurumii tena huyu mwanamke kwa sababu anajikuta ni jeuri sana, anajikuta anajua ni mbishi wa mambo. Subiria aone, Haji Manara sio mtu wa kawaida na ataibika kweli kweli. Trust me, ni swala la muda tu, huyu mwanamke anaenda kudhalilika zaidi ya hapo. Anaenda kudhalilishwa zaidi ya hapo. Wasema kwamba kumbe ameanza kuomba kazi kwa Haji Manara ndo baadaye akawa mke wake. Unasema kwamba huyu naye Manara hajielewi sasa, hapo ni shida iko wapi? Mbona aliomba vizuri tu na katika kutafuta, kwani aliomba alale naye ampe hela bure? Kila mtu anaanzia chini, wala mimi sijaona kibaya, ila sema tu nyie ndo mnatafasiri vibaya haya mambo. Wasema fear woman wakiwa wanataka kujulikana ko de maskini alisaidiwa, lakini sasa hivi anajikuta ni mwamba. Ila kweli binadamu bana ni shida kwelikweli, binadamu ni shida sana. Unamsaidia halafu mwisho siku anaanza kukuchukulia poa, unamsaidia halafu baadaye anaanza kukudharau, anaanza kukuona wewe haufai, hauna maana yoyote. Kikweli tujifunzeni kwa appreciate watu ambao walitusaidia katika maisha yetu. Hicho tu mimi ndo nawaomba ndugu zangu wa Tanzania. E bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini ya mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kila makengele unaigusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification. So kila tukopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata zote kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na ni mtu pekee ambaye anakuletea update zote za kila siku za mastaa wetu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.